Hey guys, mambo vipi? So kwenye hii video sitawachelewesha sana kwa sababu kuna kitu kidogo tu hapa nataka niwaelekeze namna ya kufanya. Hii video nimeshutia standard, nimeshutia Canon Mark 3 Canon. So sasa nitawaelekeza namna gani unaweza kuweka color kwa urahisi zaidi. Yani unaweza kufanya color grading kwa muda mchache tu ukapata matokeo. Tunajua kwamba kuna watu wengine kipindi wana shoot standard wanataka wakiweka color basi ubaki uhalisia fulani hivi, yani ya ngozi yao. Kwa hiyo kuna namna tu ya kufanya unapata color nzuri kama hii ambayo unaiona kwenye screen yako. Nadhani pia hata tukikuza kioo, tukiplay, unaona kabisa color yako imekaa vizuri. Japo kioo changu sio kizuri sana kwenye color, lakini nimejaribu kubalance kwa sababu nakijua kioo changu namna gani kinavyoweza kufanya color kwa namna fulani, kwa sababu ukishajua mahesabu yako, hata kama ukiwa na kioo ambacho sio cha color, basi unaweza kukadiria ukakaa sawa, lakini ni vizuri sana kuwa na kioo cha color. Sasa kioo changu cha color kidogo kimeleta hitilafu, ndio maana nimejaribu tu kuwafundishia humu namna gani tunaweza tukafanya hivyo. Sasa nitatoa hizi preset ambazo nimeset, nitafuta hapa, alafu nitakuja pia kufuta hapa ili nianze kuwafundisha mwanzo mwisho namna gani ya kufanya color grading kwa muda mchache tu. Sasa twende kwa vitendo ili tuweze kuona. Nadhani pia hata hii hiki kipande nimepost Instagram, pia nimefanya ndani ya muda mchache tu. Kwa hiyo hata hii basi najua tunaweza tukaelekezana na tukapatana vizuri namna gani ya kufanya hivyo. Sasa cha kufanya, tutaenda kwenye window, tutakuja hapa kwenye color, Lumetri Colour hapa, tutakuja hapa. By the way, video kama hii ambayo umeshitia standard, mi kitu ambacho nakifanya cha kwanza, so nitakuja hapa. Okay, anyway, nitakuja hapa. Nikishafika hapa, by the way, hii nyeupe nitaikata kidogo. Unaona, yani ukikata kidogo tu hivi unaona unaanza kupata matokeo. Kwa hiyo utafanya tu hivi kidogo, hivi. Nadhani ukitoa na ukiweka unaona kuna utofauti mkubwa tu. Basi nikishamaliza hapo mimi narudi juu kabisa. Nikisharudi juu kabisa, naanza kubalance balance kimtindo. Sawa. Okay, nitakuja kwenye light hapa, nitakuza kidogo hapa, kidogo sana. Hapa nitarudisha nyuma kidogo kama hivi. Nitaongeza kidogo hivi. Sawa, hivi tunavyoona. Kwenye shadow hapo kidogo na white balance nitashusha. Of course mimi napenda color ambayo kidogo imepoa, yani isiumize macho. Haya, hapa nadhani nitaacha hapa. Kwa hiyo ukija click kutoa na kuweka, kunaona kabisa kuna tofauti mkubwa sana ambao unaupata kwenye hii video yetu. Naendelee pia. By the way, hapa napendaga niache hivi, lakini naweza kusogeza kidogo, nategemea sana nataka nipate color ya aina gani. So naweza tu nikaacha hivyo. Nitashuka kidogo hapa chini. Hapa huyu nitamsogeza hivi kidogo. Nitasogeza hivi kidogo. Yes. Hivi kidogo. Yes. Ukiweka hivi naanza kupata uhalisia kidogo, napanda tena juu kidogo hapa, nitasogeza kidogo ikala yangu. Nitasogeza kwa hapa kidogo kama hivi. Nikishamaliza mimi nitashuka tena, nitakuja hapa. Hapa sitaki kugusa kitu kingine tofauti. By the way, naweza tu nika click hapa mara moja, nitagusa hii nguo yake. Nitagusa nguo yake mara moja, alafu nitakuja click hapa, nitapeleka juu kidogo nipate uhalisia wa nguo yake. Unaona, ukishusha unakata. Unaona kabisa mtu mwenyewe anakuwa black. Kwa hiyo mimi nitapandisha kidogo tu, nipate hiyo rangi nyekundu nyekundu kidogo. Nadhani pia ukija click hapa na ukaachia color kuna utofauti mkubwa sana. Ukiangalia kabla na baada ya kufanya hicho kitu, basi unaanza kupata matokeo. Pia nashuka kidogo. Nashuka, nikifika hapa mimi nita click hapa mara moja. Alafu nikisha click hapa na basi nitaipandisha hii kidogo, hii hapa nitapandisha hivi. Nataka niendelee kupata uhalisia wa ile video. By the way, na hapa nitapiga kidogo. Nadhani naona kuna utofauti mkubwa sana.
Hapa kama unavyoona, ukija unaona kabisa kuna kitu kikubwa sana kabla hatujafanya color na baada ya kufanya hivyo unaanza kupata matokeo mazuri. We twende tu utaona. Aha, basi mimi nashuka hapa, nikifika hapa moja kwa moja, hii nitakamata. Hii sasa inategemea we color yako nataka iwe blue blue kidogo, blue blue au nataka iweje. Kwa hiyo by the way mimi hii nitaiweka kwa hapa, alafu nitapandisha kidogo, nitapandisha kama hivi. Yes. Ehe, huku kidogo, kwanza huku napendaga muda mwingine blue blue huku ikamate sana, lakini nitaangalia namna gani nifanye. By the way, acha tuweke hapa, tuache center kwanza kama hivi, tuje huku kwanza upande huu. Sio sana, sio sana. Ehe, lakini nikipandisha sana mwanga wa maisha, pandisha na si unajua hapo kalangu ifanye kama ina pop hivi, acha hivi mwanzo na mpaka sasa ipata. Haya, sasa nitashuka kidogo. Ukifika hapa ukipeleka kulia kwako, kushoto kwako, nadhani unaona. Unaona. Kwa hiyo by the way mimi nitasogeza hivi kidogo. Sawa, kwenye sharpness hapo ukiongeza hivi maanake kama unaongeza kidogo detail kwenye video yako. Unakuja kwenye sharpness hapa, utaongeza kidogo kama hivi, unaongeza detail kwenye video yako. Nadhani naona kama hivi. Yes, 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 nadhani unakuja hapa kwenye hii nyekundu kidogo, nitafanya kitu hivi kidogo. Na huku nitafanya kidogo hivi, nipate kitu fulani hivi, color fulani hivi ya kupopoa, si unajua eh? Sawa, nikishamaliza hapa, mimi hapa siwekagi mambo mengi sana, mambo mengi hapana. Kwa hiyo hii pia naweza sio sana, kaweka tu hapa kidogo. Siwekagi mambo mengi sana, sitaki vitu vingi viwepo huku. Sitaki vitu vingi sana viwepo, hata huku sigusage muda mwingine kama hivyo. Hebu tuache hivyo hivyo. Sasa nikishamaliza mimi ninachokifanya sasa, natoka huku naenda kwenye effect. Nikifika kwenye effect nitaandika color, nitapata hii hapa. Sawa eh? Nitaichukua, nitaenda kuweka kwenye hii video. Nikishaweka kwenye video moja kwa moja nitakuja kwenye effect control. Effect control nitaanza kuweka vizuri color yangu. Kwa hiyo nitakuja kucheza na haya maduara. So nitakuja kucheza nayo. Nadhani nayaona nikicheza nayo hivi, unaona? Kwa hiyo mimi nita balance baadhi ya vitu ambavyo navitaka. Sogeza kidogo, labda kama hapa, sawa. Huko na kwenyewe. Nitasogeza hapa kidogo. Au ukishusha hivi kidogo kama unataka kuunguza maeneo, sasa usiunguze sana. Kwa mimi nitasogeza hapa kidogo, alafu huku nitafanya kama nitashusha hivi, lakini naangalia na mazingira. Hapa hivi. Basi nitafika hapa chini kidogo, nitaongeza ongeza kamwanga kidogo, sitaki kuongeza mwanga mkali sana. Hii hapa nitashusha kidogo. Yaani mimi napenda color fulani hivi ya kupoapoa, sitaki ya nani, yani sitaki iumize sana macho. Kwa hiyo pia hata kama ukija kuzoom unaona kabisa kuna color fulani hivi unyama sana. Kwa hiyo ukipunguza, ukitoa kabisa na ukiweka, unaona kuna utofauti mkubwa sana. Sawa. Sasa naweza nikasogeza hii kidogo. Of course mimi napenda color iwe smooth yani. Ongeza kidogo hivi huku, sawa. Tuongeze kidogo hivi tupate mng'ao.
Sawa, ehe, tukija kuangalia, tukija kuplay, tunaona kabisa color yetu imepoa sana. Yani hii ni video ambayo imeshutiwa standard, ndio maana umeona color imepoa vizuri kabisa, iko vizuri yani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ehe, unachotakiwa kufanya kingine, unafanya kitu kimoja. Narudi tena kwenye effect. Nikisharudi kwenye effect, nitakuja hapa, nitakuja kuchukua hii hapa, nitakuja kuchukua hii hapa, fast color, nitakuja kuchukua hapa, nitakuja tena kuweka kwenye hii video. Nikishaweka kwenye hiyo video, nitarudi pia kwenye effect control. Nikisharudi kwenye effect control, nitakutana na hili duara hili hapa. By the way, hili duara lina seti zake pia. Kwa hiyo hata kama nikifanya hivi, unaona kuna mabadiliko yanafanyika hapo, unaona color zinacheza cheza, yani kuna utofauti unafanyika hapo, unaona. Unaweza kufanya wewe unachokiweza wewe. By the way, nitatenga muda nitakuja kuzungumzia hii seti vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa ninachokifanya mimi hapa, so hapo unaweza kuweka hata 2, 3, inategemea wewe unataka nini. Tuseme mimi niweke 4. Nikiweka 4 alafu nibonyeze enter. Sawa, alafu hapa najaribu kufix kitu ninachokitaka. Ehe. Ehe, sitaki niumize sana rangi yangu. Ehe, sema ipop kidogo kama hivi, niweke hivi. Anaanza kupata kitu kizuri kabisa. Kuna watu wanasema sijui Premiere Pro color nini haiwezi kufanya vizuri. Ni wewe tu, utulivu wako na kitu ambacho unataka kitokee kwenye video yako. Kwa hiyo hapa nitakuja pia nitajaribu kupandisha kidogo, so balance balance. Nitajaribu tena balance balance kidogo hapa. Nadhani tulivyoanza mwanzo mpaka tulivyofikia hapa, umepata kitu, umeanza kuona kitu tofauti mkubwa sana. Na ndio maana nikasema kama unatumia Canon, unataka usipate shida sana kwenye kufanya color, labda wewe sio mzoefu sana wa kufanya color, basi cha kufanya fanya kitu kimoja, shutia standard, shutia standard, alafu ukishamaliza kushutia standard kwenye Premiere Pro inakuwa rahisi kufanya color. Unaweza kuangalia hivi vipimo ambavyo mimi nimefanya hapa na wewe ukaenda kufanya kwenye video zako. Sasa inategemea. Ukiangalia hii video kuna kijani mwingi, na ndio maana mimi nimecheza sana na kijani pia, majani ya wake vizuri, ila sitaki majani yangu yang'ae sana, na ndio maana nimefanya kidogo pop color fulani hivi ya kupop kidogo. Nadhani hata kama nikizoom unaona kabisa kuna kitu fulani hivi kizuri. Yes, kuna kitu fulani hivi kizuri. Kwa hiyo cha kufanya unaangalia wewe hapo kama unataka kuongezea black, mimi nadhani hapo ni sawa, sina cha kuongezea hapo. Sina cha kuongezea hapa. Nikifika kujuu sasa, ngoja nikuonyeshe sasa. Tulianza kufanya color kwenye seti hii ambayo tumeizoea siku zote hapa. Sasa acha tufanye kitu kimoja. Mimi nazima hii set yangu, naanza kuzima hii set. Nadhani naona ilivyobadilika. Hapa nimewasha, sawa. Kwa hiyo hii asilimia nimecheza sana na light, ili ing'ae kidogo, ni balance mwanga. Kwa hiyo nikizima nitapata muonekano huu, alafu nikija hapa pia nikizima kwenye hii set nitapata muonekano huu wa kawaida. Na nikija kuzima na hiyo basi tunaona kabisa kitu ambacho kipo kawaida sana. Picha ambayo ni ya mwanzo kabisa tuliposhoot kwenye Canon, tumekuja tukaweka kwenye Premiere Pro tujafanyia chochote. Lakini pia ukija kuwasha hii hapa, so tumezima hapa. By the way, acha tufanye kitu kimoja. Tukija kuwasha, tukaanza kuwasha hapa hapa, hii hapa, labda hii hapa tuseme tuzime moja kwa moja hapa, alafu tuje tuwashe hii hapa. Unaona kuna kitu pia unakiona, alafu tukaja kuwasha hii set, kuna kitu fulani hivi unaona, alafu tukaja kuwasha hii hapa. Kwa hiyo asilimia kitu ambacho kimebeba color ambayo ikakolea vizuri ni hii set yetu hapa, sawa eh? Alafu huku tumefanya tu maboresho maboresho, sawa, maboresho maboresho na vitu vingine ambavyo tulitaka tupate kwenye hii color yetu. Kwa hiyo kwenye effect kuna preset nyingi sana za kufanya color yako iwe smooth, color yako kidogo ipoepoe, iwe na muonekano mzuri, iwe na retouch retouch vizuri. Kuna vitu vingi sana huku unaweza kufanya. Kwa Kwa hiyo naamini mpaka hapa, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, basi kuna kitu kizuri sana umejifunza. Nimeanza hii sehemu ya kwanza ya kufanya color grading kwa video ambazo zimeshutiwa standard, lakini nitakuja kwenye zile video ambazo zimeshutiwa flat ya Canon, pia imeshutiwa flat kwenye Sony. So naamini umeenjoy sana. Lakini pia kabla sijaenda mbali sana, nawaomba fans wangu kitu kimoja bana. Director wenu ametoa wimbo mpya una siku 9 tu, japo sijaufanyia promo, lakini ni wimbo ambao mzuri unaitwa Ladha. Ehe, unaitwa Ladha, unaweza ukasikiliza vizuri, na pia usipite na hii account, fanya kusubscribe ili upate nyimbo mbalimbali za director wenu bwana. Baada ya kuibiwa ile account nyingine, kuna mtu alidukua, lakini Google akaidhibiti, inaonekana, lakini mimi sio mmiliki halali. Lakini ukija hapa kwenye Sam Kibo ukasubscribe, ukacomment, ukashare. Kama utakuja kusikiliza huu wimbo, niambie bwana Director Wezo, nilipata kujua hiyo account yako baada ya kupost ile video yako ya Color. Kwa hiyo utakuwa umetisha sana, pengine zawadi na wewe itakuhusu bwana. Bwana, of course mimi nawapenda sana. Tukutane wakati mwingine. Pia nitakuja kuonyesha LUT za color kwa wale ambao walinunua plug, mle kuna LUT nzuri sana, pia nitakuja kuwaonyesha namna gani ya kufanya. Kwa hiyo acha niishie hapo, tukutane wakati mwingine pia kwenye video zingine. Kama umependa darasa langu la leo, basi cha kufanya dondosha comment yako hapa chini ya comment. Na kama ndo mara ya kwanza pia unakutana na hii channel au unakutana na hii video, basi nikuombe tu muda mchache fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana. Nawapenda guys. Ciao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.